Nipo hapa na ambaye ameanza kutoboa nyavu za mpinzani wetu wa mechi yetu ya pili. Karibu sana katika kipindi chetu hichi.
Yeah, mimi sina mengi ya kusema, but just niko niseme tu asante kwa timu nzima, cause especially to the coaches, I got a little time to show something and help the team, and yeah, that's all. Sina mengi ya kusema ila tu asante kwa kocha na timu yangu nzima, na I'm really happy that nimesaidia timu kuwini.
Sawa, naona kipindi cha kwanza tuli struggle kidogo kwa kutafuta mabao, lakini kipindi cha pili tulivyoingia niliona tulijaribu kuanza kuangalia katika ile milango. Kitu gani ambacho wewe ulitoka nacho nje ukaingia ndani na kwenda kufanya mabadiliko na kutupa matokeo ya leo?
Oh, mambo yangu jinsi nilikuwa nje niliona kwamba nani shida ilikuwa kwamba tulikuwa tunapima. So when I got in, I just like I had to take my chances. Nani napima na Mungu akasaidia, niliyopima ilienda ndani. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana nimefanya kitu kusaidia timu.
Sawa, tunashukuru sana. Basi labda tuulize kuhusu mechi inayofuata, umetuandalia nini kingine?
Ah, Mungu ndo anajua tu. Yaani Mungu tunajua.
Sawa, shukrani ndugu yangu. Hapa tuna mchezaji ambaye ameenda kufunga goli la pili la kutuhakikishia ushindi wetu wa UPSL. Mechi ya pili goli mbili, tumeondoka na pointi 3. Karibu kwanza na hongera kwa ulichokifanya.
Asante sana. Tasema tu shukrani kwanza kwa makocha kwa sababu wamenipatia nani chance ya kucheza na nimeonyesha kama mimi, ila ijapokuwa jamaa alikuwa warefu, ila nilibahatika kupata goli. Ndo naambia tu urefu sio mpira. Mpira nani? Mpira ni akili ya mtu ndio inatumika. Ila sina mengi ya kusema, tukutane kwenye game nawe kuja hapo mbele.
Anawaambia urefu sio mpira. Urefu sio mpira. Ila kuna swali la pili ambalo nilikuwa nataka niulize. Hii ndio mechi ya pili. Mechi ya kwanza ulianzia nje, ukaingia, ukaenda kufanya mazuri. Ya pili ukarudi tena, ukaenda kuhakikishia ushindi wa bao la mwisho. Je, kwa wale ambao mnakaa nao benchi au kwa mchezaji wetu mwenyewe anaoangalia mechi kama hii, mchezaji anatoka nje, kitu gani wewe kilichokumotivate unavyoingia na kwenda kufanya mabadiliko ambayo uliyafanya?
Kitu cha kwanza nitasema kwanza kilicho nani kunipa tumaini ya kwamba nikiingia ndani nitafanya mabadiliko ilikuwa kocha alivyoniita kwanza, mimi mwenyewe niona nishachoka kaa benchi sana, kaona hapana, hapa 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 hivi.
Sawa ndugu, tunashukuru sana katika kipindi chetu hichi na hongera kwa ushindi, na tutawakuta kwenye game inayofuata. Asanteni sana.